Michuano maarufu ya soka katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Zuberi Cup Tournament mwaka huu imeanza kwa kishindo, kukishuhudiwa mabingwa watetezi Pasua Big Stars wakipepetana na Wazalendo katika mchezo wa ufunguzi uliomalizika kwa mwanzo mzuri wa mabingwa hao watetezi kuizabua Wazalendo kwa mabao 4-1. Michuano hiyo iliyopewa jina la Zuberi Cup Tournament kwa heshima ya mstahiki meya wa manispaa ya Moshi Injinia Zuberi Abdalla Kidumo inazikutanisha timu 25 msimu huu katika kutafuta bingwa kwa siku 30. Katika ufunguzi wake Zuberi Cup Tournament mwaka 2024 imeshuhudiwa uwepo wa mwasisi wa mashindano ya mpira wa miguu katika hatua za mitaa hapa nchini maarufu kama Ndondo Cup, Shaffih Dauda. Dauda katika ujumbe wake kwa mashabiki na wadau wa soka nchini amewataka kuungana ili kuyafanya mashindano hayo ya mitaa hapa nchini kuwa na hadhi.
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii ya kipekee kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi sote ni mashahidi katika kipindi chake cha serikali ya awamu ya sita, mambo mengi sana ameyafanya kwenye eneo letu la michezo. Ningeomba kwa pamoja tuweze kumpigia makofi na kuonyesha appreciation kwake kwa kutubeba. Manake ni kwamba amekuwa akihamasisha timu zetu, amekuwa kinara. Mashindano ya AFCON yanakuja hapa kwetu. Ni fursa kubwa kwetu sisi kama Watanzania na kwa vijana ambao wanapata nafasi ya kucheza wakiwakilisha timu ya taifa baadhi, lakini ni jambo kubwa. Kuna jambo ambalo naliota siku zote kwamba sisi kama waandaaji wa kwa mashindano huku chini tuwe na umoja wetu, tutengeneze umoja kwenye mikoa yote ya mashindano yanapofanyika Uswahilini, na sisi tuwe na sauti moja ya kuzungumza kwa pamoja, na ikiwezekana tuwe na mipango ya kuboresha hizi idea zetu ambazo zinafanywa na mtu mmoja mmoja, lakini tukizicompile pamoja tukawa na kama kitaasisi ambacho kwa pamoja tunakaa tunafikiria, tunaweza tukaja na wazo kubwa la kuwa na mashindano ya katika ngazi za kitaifa.
Aidha, amewataka shirikisho la soka la Tanzania TFF kuanza sasa kutazama suala la viwanja vya nyasi bandia katika mitaa, kwani Watanzania hawakuzaliwa wacheze katika viwanja vibovu.
Sisi kama wadau wa mpira wa mtaani tunaomba mtutambue rasmi, sio tu tuje kuchukua vibali na kutuacha. Mtushike mkono, mtutambue jitihada zetu, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwasapoti nyie. Hatupo hapa kwa ajili ya kuwatengenezea labda ushindani. Tupo hapa kwa ajili ya kusapoti mambo mazuri mnayoyafanya, lakini hamwezi kufika kila sehemu. Sisi kama wadau tunakuja kufanya sehemu nyingine ambayo nyie hamfiki, kwa kuja huko kwenye community na kuhamasisha wananchi katika level ya chini kushiriki kwenye michezo. Kwa hili tunalifanya kwa moyo wa dhati kabisa wa kizalendo, na pia nitumie nafasi hii kuwa encourage wenzangu wote mikoani kote, mashindano yanafanyika mengi sana, tupate support yenu ya ukweli, viongozi wa wilaya, viongozi wa mikoa na ikiwezekana huko juu taifa. Kwa upande wa serikali, sisi hatujazaliwa kucheza kwenye viwanja vibovu, si ndio? Ni kwa sababu ya ukata, ni kwa sababu ya ukosefu wa miundombinu. Mimi naamini kwa jitihada ambazo zinafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutoa waive ya majani bandia na baadhi ya vifaa vya michezo kutolipiwa kodi, iwe fursa kwa taasisi za kiserikali ambazo zinasimamia wananchi. Mfano leo hii upo hapa na kofia mbili, upo kama mwandaaji wa mashindano kama sisi wadau wa huku mtaani, lakini upo hapa na kofia ya mstahiki meya. Hivi viwanja ambavyo viko huku mtaani chini, kupitia kwenye uongozi wenu, nafikiri kuna haja ya kuviangalia kwa jicho lingine na kutumia fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa ya kutoa waive ya kodi ya majani bandia. Na huku mtaani, huku Uswahilini, hatuhitaji natural grasses, tunahitaji artificial grasses. Ni ndo zinatufaa kukaa muda mrefu kwa mazingira yetu, hatuwezi kuwa na miundombinu ya kumwagilia. Majani bandia ndo yanatufaa huku. Naamini tunacheza huku ni kwa sababu ya ukata, lakini tukipata wawezeshaji wa kuja kutuwekea majani bandia kwenye viwanja vyetu hivi vya mitaani, watakuwa wametusaidia sana kuwapa nafasi vijana uwezo wa kuonyesha Uwezo, kuwapa nafasi ya kuonyesha uwezo wao. Vijana huku wanacheza, wana vipaji vikubwa, lakini mpira kabla ujaje inabidi uwaze mara mbili, uwaze namna ya kupokea, lakini pia uwaze mpira unagonga kichuguu na kwenda upande gani. Kwa uwanja ukiwa umekamilika uko vizuri, tutaona viwango vya ajabu sana na vijana hawa watakuwa wamepata fursa ya kuweza kwenda mbele zaidi na kuweza kunufaika na vipaji vyao.
Kwa upande wake, mkaguzi wa jeshi la zimamoto mkoani Kilimanjaro, Inspector Jeremia Mkomagi, ametoa rai yake kwa Watanzania kuendelea kujihusisha na utoaji wa taarifa za haraka kuhusu matukio ya moto.
Lakini pia kauli mbiu ya mashindano haya mwaka huu yanasema soka ni maisha, na sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunahusika sana na kuokoa maisha na mali za watu. Kwa hivyo nitoe rai tu kwa wananchi kwamba pindi maisha yanapoingia katika changamoto, unapoona tukio la moto, unapoona tukio lote ambalo linahitaji huduma ya maokozi, basi usisite kupiga namba ya simu 114 kwa ajili ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, nao wataitikia wito huo na kwa uharaka kabisa wataenda kutoa huduma stahiki inayotakiwa pale.
Akimkabidhi mgeni rasmi jezi ya michuano hiyo, mstahiki meya wa manispaa ya Moshi Injinia Zuberi Abdalla Kidumo amesema
Kwanza kabisa ningependa kupeleka shukurani zangu na pongezi kwa chama cha mpira katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kimekuwa kikitupa sapoti, kimekuwa kikitupa ushirikiano mkubwa katika kuandaa mashindano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhira hii unayoiona, hawa watu wote unaowaona hawajaitwa na mtu yeyote, hawajapigiwa hata tangazo mtaani, lakini hawa wote kila mmoja amekuja mwenyewe. Hii inatudhihirishia kwamba ni namna gani watu wanapenda michezo. Na mimi kama kiongozi niliahidi na kusema tutajitahidi kwa kila namna kuhakikisha watu wa Moshi Manispaa kwa ujumla wake wote wanapata burudani hii ya mpira. Hapa ukiangalia, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumependa sana kukuita wewe ufike katika mashindano haya kwa sababu na wewe ndiye muasisi mkuu wa Ndondo Cup ambayo ni mashindano makubwa yanayotambulika kitaifa ambayo yanafanyika katika mji wa Dar es Salaam.
wake kwa waume na watoto wameshuhudia ufunguzi huo wa nguvu ambao umedhihirisha soka ni mchezo unaopendwa na wengi hapa ulimwenguni. Maisha ya kila siku ya wapenzi wa soka katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro yamekuwa desturi ya kuionyesha katika Zuberi Cup Tournament 2024. Burudani mbalimbali akiwemo Asha Ngedere wa Njolo kupamba ufunguzi huo zilifana sana. Awali mwenyekiti wa mashindano hayo mwaka huu Mwalimu Jafet Mpande amezitaka timu kujizuia kufanya vurugu na mashabiki wao.
Niombe kuwakaribisha wageni wote ambao wamekuja siku hii ya leo. Nasema karibuni sana, twende tuangalie mechi hii ya kwanza, lakini tutakuwa na mechi nyingine katika viwanja vingine. Ninawaombeni sana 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 mashabiki. Mashabiki ndugu zanguni, Zuberi Cup sio mahala pa vurugu. Zuberi Cup ni mahala kwa amani, upendo na ushirikiano, udugu na kuweza kufahamiana. Kwa hiyo yeyote ambaye amejipanga kufanya vurugu katika mchezo wa aina yote, nasema sita sita kuondoa timu yoyote yenye mashabiki ambao watakuwa wanatufanyia vurugu kwenye viwanja.
Kwa upande wake mwakilishi wa chama cha soka mkoa wa Kilimanjaro KRFA Thabiti Kombo amewataka wadau wa soka kuacha kurudishana nyuma pindi jambo zuri la kimpira linapofanywa.
Zuberi Cup imekuwa na mafanikio makubwa kwa vijana wetu. Imehakikisha vijana wetu wanapata ajira kupitia mpira wa miguu, lakini pia imehakikisha kina mama wa Njoro na maeneo mengine wanajipatia kipato kupitia mashindano haya. Kwa hiyo tuyatangaze ili yaendelee kuwa makubwa zaidi ya hapa yalipokuwa. Niwaombe sana ndugu zangu kwa maana ya timu zinazoshiriki, lakini na mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu. Kwenye tasnia ya michezo tuna changamoto sana ya wadhamini, yani wadau kujitokeza kudhamini mashindano mbalimbali kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo hawa wachache wanaojitokeza ndani ya mkoa wetu tuwalinde, tuwatunze na tuwathamini, tusiwakatishe tamaa ili waweze kuendeleza vipaji vya vijana wetu, vipaji vya ndugu zetu, kwa sababu tumekuwa tuna changamoto. Wanapojitokeza wadhamini wanakutana na changamoto za hapa na pale. Sisi kama chama cha mpira tumesema hatutakuwa kikwazo kwa wadhamini wowote watakaofuata taratibu.